Simba Sports leo anashuka dimbani dhidi ya Singida Black Star. Watu wanakuambia ni mchezo mgumu ambao Simba inabidi akabiliane nao siku hii ya leo pale mjini Singida.
Ni mchezo mgumu, lakini bado upo kwenye mikono ya Simba Sports Club. Singida Black Stars tangu wamepanda ligi kuu. Tuseme hivi Singida Black Stars hivi, unajua sema jina la Singida linachanganya. Unajua Singida timu zimebadilishwa badilishwa sana. Ilikuwa ni nyefu ndio imenunuliwa. Of course tunaanza kuanza kuhesabu rekodi kuanzia hapa sasa. Si ndio? Kwa maana ya Singida Black Stars. Kwa hiyo hii ni mechi mpya kabisa ambayo ukiangalia sasa kwenye makaratasi, kwenye engo ya kiufundi, Singida ni moja kati ya timu ambazo zina wachezaji wengi wenye quality. Na ukiangalia wachezaji wao wana uwezo wa kucheza kwenye klabu yoyote kubwa hapa Tanzania, baadhi yao. Lakini Elvis Rupia, one of the best striker ambaye kiuhalisia kwangu mimi naamini Simba sijui Yanga walikuwa hawana haja ya kwenda kutafuta sijui wachezaji wengine huko nje, washambuliaji wengine. Elvis Rupia ni moja kati ya washambuliaji wazuri sana. Alichokifanya Kenya kufunga 28 goals kilikuwa kinatosha kabisa ku make statement. Lakini ukiacha hivyo, njoo kwa kina Arthur Bada. Arthur Bada ni moja kati ya wasajili ambao Simba Sports Club walikuwa wanaufuatilia kwa ukaribu kabla ya kumsajili Jean Charles Ahoua. Watu wanafahamu hilo. Lakini baadaye walishindana kwenye issue za fedha. Simba wakaamua kwenda kufanya nini? Kumtafuta Jean Charles Ahoua ambaye anasimamiwa na Zambro Traore. Simula vizuri eh? Lakini ukiacha hivyo, kuna mtu kama Maruf Shakei, one of the best attacking midfielder kwenye ligi yetu. Kuna muda Simba walikuwa wanahusishwa naye lakini wakashindwana kwenye issue ya nini? Ya fedha. Kuna mtu kama Emmanuel Kieki, mmoja kati ya washambuliaji wazuri sana, attacking midfielders wazuri sana.
Morice Chukwu naye amerudi.
Achana na Morris Chuku. Pale katikati kuna mtu anaitwa Damaro Kamara. Sijui umeelewa vizuri kaka, one of the best defensive midfielder kwenye ligi yetu. Yuko na bwana mdogo kutoka Zanzibar yule Gego. Lakini njoo kwenye eneo la backline, Ibrahim Imoro ambaye ana experience ya kutosha. Ante Kofi kwenye eneo la beki wa kati yuko Anthony Trabilta kutoka ASEC Mimosas. It's not easy. Simba ili kukutana na game rahisi. Lakini ukiacha hivyo kuna vile vitu vya nje ya uwanja. Wewe unafahamu Singida Black Stars anahusishwa na unasaba na timu gani Tanzania? Wewe unafahamu, wewe ni mtu wa mpira. Kwa hiyo kuna inawezekana hii mechi inakuwa ngumu zaidi kutokana na sababu za nje pia ya uwanja, kwamba Singida Black Stars anahusishwa kuwa na vinasaba na Young Africans. Baadhi ya viongozi ambao wapo Singida Black Stars wanahusishwa na nani? Na Young Africans. Kwa hiyo ni ngumu kuwataja kwa sababu ya issue za nandi za masuala ya kisheria.
Wakina nani? Wakina nani?
Wanaweza wakaja hapo wewe wakakusuu wewe, wakanisuu pia na mimi. Sio vizuri, lakini inafahamika. Umeona? Kwenye basi la Singida Black Stars mara ya kwanza, kama unakumbuka, lilikuwa limewekwa picha ya nani? Wewe unafahamu. Mimi nina video. Bila vizuri, ambayo ikionyesha lile basi la Singida Black Stars nyuma likiwa lina mlezi wa ile timu ambaye ni nani? Mwigulu Nchemba. Si ndio maana yake? Mwigulu Nchemba ni moja kati ya viongozi wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo watu wanahusishanisha kati ya Mwigulu Nchemba na Singida Black Stars. Hatujui ukweli uliopo hapa. Lakini kiuhalisia ukisikiliza hizo ndo zinafanya huu mchezo uwe nini? Uwe mgumu. Lakini ukija kwa Simba Sports Club ni moja kati ya timu ambazo zina attacking flair nzuri. Mpaka hivi sasa kwenye ligi Simba Sports Club ndio timu inaongoza kufunga magoli mengi, imefunga magoli 30 na yamegawanyika kwenye kila engo. Simula vizuri kwenye eneo la ushambuliaji, attacking midfielder, kwenye eneo la backline wakina Mohamed Hussein, Shabalala, mtu ambaye ana assist mbili. Ukija kwa kina Nandi, wakina Shomari Kapombe, juzi unaona kwenye mechi ya JKT Tanzania yeye ndio anaenda kusababisha penalti, Simba wanafunga magoli. Kwa hiyo kwenye kila eneo Simba unaweza ukapata quality. Umeona? Ni timu ambayo msimu huu inatabiriwa kuchukua ubingwa. Wanaenda kukutana na Singida Black Stars ambayo ina quality. Sio mechi rahisi, ila kwangu mimi kwenye makaratasi nikiangalia namna ambavyo Singida Black Stars bado hawajitengeneza kuwa hao magiant wakubwa kama jinsi ambavyo tunavyoona Simba Sports Club, labda kukutana na Azam kuna namna ambavyo anakupa test ngumu. Sioni wapi ambapo anaenda kutokea. Bado Simba Sports Club anaingia kama chaguo la kwanza kwenye huu mchezo. Simba Sports Club kutokana na quality experience, na anaenda Singida, utashangaa ile crowd, kwa maana wale mashabiki wote ambao wako pale Singida wanaisupport Simba Sports Club kuliko timu ya wapi? Ya pale pale mkoani kwao.
Kwa factors hizo, kuanzia quality, mashabiki, experience, namna ambavyo Simba Sports Club inatengenezewa mazingira ya kuwa moja kati ya machampions wa ligi yetu, wana nafasi kubwa kwenda kuushinda mchezo. Vinginevyo yatakuwa ni matokeo ya mpira wa miguu.
Yeah, tuendelee kwa Young Africans. Tunaona kama striker Bayo akionekana mazoezini kule Cape Town akiwa na train na timu. Mpaka sasa hivi sitofahamu Young Africans katika dirisha hili wamemsajili mtu mmoja Israel Patrick Mwenda. Unamuona Bayo akiingia katika dirisha hili?
Fahad Bayo si Ramovic ameliweka pembeni kidogo jina lake. Ameambia viongozi kwanza nahitaji tena kumuona tena na tena ili nijiridhishe. Ndio usajili pekee ambao Young Africans kuna uwezekano wakafanya nini? Wakafanya msimu huu. Umeelewa vizuri? Yeye pamoja na Osete kutoka Saint Eloi Lupopo ya Kongo. Hao wachezaji wawili kuna uwezekano pia wakaingia kwenye dirisha dogo, ukiacha usajili wa Israel Patrick Mwenda. Umeona? Lakini Sead Ramovic amewaambia viongozi wa Yanga, Clement Mzize, si umeelewa vizuri, goals 5. Una Kennedy Musonda, goals 2 sijui 3 kichwa namna hiyo. Una Prince Dube. Fahad Bayo anaingia wapi hapa? Umeona? Imefikia hatua mpaka Jean Baleke anakosa hata nafasi ya kukata kwenye benchi la klabu ya Young Africans, hata mazoezini haonekani, kwa sababu wana washambuliaji watatu ambao quality yao ukiangalia uone kabisa kwamba Young Africans wanahitaji kusajili mchezaji mwingine ambaye anatakiwa kuingia kwenye eneo la ushambuliaji. Ukimwangalia Clement Mzize, Prince Dube baada ya kuipata fomu yake, Kennedy Musonda, na wote wanaaminiwa na Sead Ramovic. Kwa hiyo ameambiwa kidogo kuweka pembeni. Kwa Israel Patrick Mwenda, mimi niliamini kuna eneo ata struggle. Sio rahisi kuingia moja kwa moja kwenye kikosi Young Africans na akapata nafasi, licha ya kwamba ni mchezaji ambaye mimi namkubali, ana uwezo. Mmoja kati ya wachezaji wa kizawa ambao wamebarikiwa kuwa na talent kubwa sana ni pamoja na Israel Patrick Mwenda. Lakini nafasi anayocheza ni nafasi ambayo yupo mchezaji ambaye kwa muda mrefu ameonyesha kiwango kizuri, kwa maana ya Atola Kouassi Yao. Lakini ukiacha hivyo, tunafahamu Atola Kouassi Yao alimfanya Kibwana Shomari kukaa benchi kwa muda mrefu zaidi, na mwalimu Miguel Gamondi akawa hamtumii. Si unafahamu hilo? Lakini alipokuja Sead Ramovic, at least tunaona mabadiliko ya kikosi. Baada ya kuja yeye anampa nafasi Kibwana Shomari, na Kibwana Shomari anadeliver. Lakini kwa sababu Israel Patrick Mwenda ni versatile, ana uwezo wa kutokea pia kuwa beki wa kushoto. Tunaona bwana mdogo Nixon Kibabage tangu amekuja kocha anamwamini, lakini yuko Shadrack Boka ambaye pia amekuwa hapati nafasi. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo kuna ugumu fulani ambao Israel Patrick Mwenda anaenda kuufesi kwenye kikosi cha Young Africans, na nafikiri kama kuna maamuzi ambayo Israel Patrick Mwenda aliyafanya pasina kufikiria, na naamini yalikuwa ni makosa makubwa sana. Sijui kwa upande wake yeye alifikiria nini. Ni issue ya kuondoka Simba Sports Club. Mimi niliamini Israel Patrick Mwenda kuna muda alikuwa anapata, ulikuwa unaona anapata game time. Kama sio upande wa Shabalala, alikuwa anapata upande wa wanandi wa Shomari Kapombe. Licha kwamba kulikuwa kuna varangati kati yake na Shomari Kapombe, na nalifahamu, na ndio moja kati ya sakata ambalo limefanya akaondoka, lakini mimi nilikuwa naamini hata kama atachelewa kuingia kwenye kikosi, lakini nafasi yake ilikuwa inakaribia sana, kwa sababu Shomari Kapombe umri unaenda. Simula vizuri. Yaani Shomari Kapombe hana yale mapafu ya kusema sasa ataenda kuhimili ile kupanda na kushuka. Kuna muda walimu watakuja, kwa mfano mtu kama Fadlu Davids, unaona kila mchezaji anamwamini, angempa nafasi. Kwa mimi niliamini moja kwa moja Israel Patrick Mwenda ile namba alikuwa anafanya nini? Anaichukua. Sijui yeye na wazazi wake, wasimamizi wake waliongea nini na wakaona dili ya kwenda Singida Black Stars inawafaa zaidi baadaye kwenda Young Africans. Lakini mimi naamini kuna eneo ambalo pia wamemteteresha bwana mdogo. Hatujui huko mbeleni, inawezekana labda akaja akapick form yake vizuri, akawa katika ubora na akafanikiwa. Lakini ni kosa kubwa sana kumshawishi mchezaji na kumtoa kwenye sehemu ambapo alikuwa yuko kwenye comfort zone. Sio vizuri? Kwa kwangu mimi siamini hilo. Yaani siamini kwenye Israel Patrick Mwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ila mimi naamini kwenye uwezo wake na naamini hata Simba Sports Club Israel Patrick Mwenda alikuwa na nafasi ya kucheza. Na kwa kipindi hichi angepata nafasi ya kucheza.
Kuna sitofahamu katika mitandao ya kijamii kuhusiana na upangaji wa matokeo, kuhusiana na mambo ya betting haya. Watu wachambuzi wengi wanazungumzia betting, ligi yetu itolewe katika betting. Kwa nyinyi kama wachambuzi.
Ya, naunga mkono hoja. Naunga mkono hoja. Ligi yetu sisi bado kwenye upande wa security ya issue ya match fixing haijajitosheleza. Sio, umeelewa vizuri eh? Sisi hatuna uwezo wa kumtrack mchezaji kujua mienendo yake kuhusiana na issue za betting. Yaani sisi kuwa na uwezo ambao waliofanya labda EPL. Kwa mfano mtu kama Nandi Sandro Tonali wa Newcastle United ambaye alikaa karibia mwaka mzima bila kucheza baada ya kukutana na issue ya fanya nini ya kubeti. Sisi kwangu mimi naamini hatuna huo uwezo. Issue ya Ivan Toney, wewe unaikumbuka. Ni issue nyeti ambazo kiuhalisia ni ngumu kama una security ya kutosha. Issue ya Calciopoli kuhusiana na Juve kwenye ligi ya Serie A ikapelekea mpaka wakashushwa madaraja. Sisi tunaweza kweli? Yaani tuongee ukweli, si kwa ubaya wala mimi sina ushahidi wowote kuhusiana na issue ya upangaji wa matokeo. Lakini leo hii unazikuta Simba na Yanga ndio zinapanga issue zinapanga issue za upangaji wa matokeo kwenye ligi yetu. Wewe unavyoona inaweza zikashushwa mpaka daraja la tatu au daraja la pili zikapotea. Wewe nikuulize swali, zikakutwa na hatia kweli ya kupanga matokeo Simba na Yanga, sasa zikashushwa mpaka daraja la tatu.
Hao ndio baba mpira wetu.
Umeona kuna shida hapo eh? Kwa hiyo security ni ndogo sana kwenye ligi yetu kuhusiana na issue ya match fixing. Kuichukua ligi yetu na kuingiza kwenye issue ya betting, trust me, tumeenda kuimaliza. Tuna uhakika gani ama tunajiamini vipi kwamba wachezaji wetu hawawezi kuwa wanabeti kwenye baadhi ya mechi ambazo wanazocheza? Tuna uhakika gani issue ya makosa ya waamuzi ambayo yamekuwa ya kibinadamu mara kwa mara yamekuwa mengi yakijirudia, tena mengine ni obvious kwamba waamuzi wetu hawanandi hawabeti? Tayari kuna match fixing hapo. Vipi kuhusiana na issue ya mdhamini mmoja ambaye ana nguvu kwenye moja kati ya klabu kudhamini vilabu vingi ambavyo kiuhalisia kuna muda vinapitia ukata wa fedha?
Kama
Nimejaribu tu kukutolea huo mfano kwamba kuna baadhi ya vilabu hapa vinahangaika sometimes hata hela ya kusafiri kutoka nandi eneo A kwenda eneo B au hela ya kambi. Huoni kwamba kuna baadhi ya makampuni au watu wenye ushawishi wanaweza wakatumia kigezo hicho kwenda kuwashawishi na wakanandi watu wakapanga matokeo? Na issue ya match fixing ni very sensitive, watu wanapaswa kulielewa, ni very sensitive. Yani watu hawawezi kupanga tu matokeo kirahisi rahisi, nyinyi mkawa mnaona, yani mnaona hapa wanapanga matokeo we. Inaanzia mbali sana, na tunafahamu sisi athari kubwa na ubongo wa Watanzania wengi sana umeathiriwa na kansa inayoitwa usimba na uyanga. Si tu kwa mashabiki, mpaka viongozi ambao wapo kwenye hivi vilabu vidogo, wengi wao wana kansa inayoitwa usimba na uyanga. Hii ni mbaya sana hii kwenye ligi yetu, ni hatari sana hii. Hii usimba na uyanga ni kansa ambayo kama haikupata tiba sahihi na hatukuwa na security nzuri, kwangu mimi nafikiri kuna uwezekano huo, japo hatuna uhakika na hatujui, sijui umeelewa vizuri eh? Lakini ukiangalia namna ambavyo hawa viongozi wamekuwa wana mapenzi makubwa na hivi vilabu, alafu wanamiliki vilabu vingine au labda wako ni viongozi wa vilabu vingine, unaona kabisa hapa kuna shida. Na mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa hisia, my brother, mchezo wa hisia, mchezo ambao ukifungwa wewe timu yako, kaka, unaumia. Yaani kuna muda wewe unaweza ukaacha kufanya, yani kuna muda unaona kabisa huyu mtu amesoma na ana masters, ana degree, anafanya vitu vya kipuuzi kama mtu ambaye hajawahi kusoma kabisa, kwa sababu ya mpira wa miguu. Kwa mazingira hayo, ligi yetu sio salama kuingia kwenye issue za betting. Watu wanaweza wakabeti kwenye ligi zingine ambazo zimejitosheleza kwenye security, lakini sio kwenye ligi yetu. Huo ndio uhalisia na ndio msimamo wangu. Kwa hiyo mimi naunga hoja mkono Issue ya ligi yetu kuondolewa kwenye beti. Nashukuru sana.